Sababu kila taarifa inayokuja kituo cha polisi lazima tuishughulikie. Hatuwezi tukaacha taarifa aina yoyote ile. Hizi taarifa zipo na tunaendelea kufuatilia. Na niseme tu kwamba unajua kuna baadhi ya watu wanaosema kwamba labda pengine wanapotea, lakini kuna wengine mtu anaondoka katika njia au taratibu wa kawaida tu, lakini bado anakuwa considered kama amepotea. Kwa mfano, muda mfupi uliopita kulikuwa na kesi moja ambayo nilikuwa naipitia. Tulipata barua kutoka Foreign Affairs kwamba kuna raia mmoja wa Kihindi ambaye alikuja hapa kwa ajili ya kazi fulani. Baada ya kumaliza kazi yake akadisappear, akaonekana kama amedisappear. Kukawa na tuhuma mbalimbali, huyu mtu amefariki, amefanyaje na kadhalika na kadhalika. Lakini kumbe huyu mtu baada ya kufuatilia ikaonekana kabisa kwamba alipita uwanja wa ndege, kuna zile wanaita manifest, kwenye manifest anaondoka, I mean, anaonekana kwamba ameondoka nchini, lakini huku taarifa ni kwamba zikaenda mpaka ubalozi wa nchi yake, zikaenda mpaka Foreign Affairs kwamba huyu mtu amepotea. Lakini huyu mtu amepita uwanja wa ndege ambao ni njia sio panya road, ni njia halali kabisa, alikata tiketi yake halali kabisa, akapita immigration, akapanda ndege, akaenda kwao. Kuona hizi nyingine hizi sikatai, ni kweli kuna mazingira ambayo inawezekana watu wamepotea, lakini kuna wengine miongoni mwa hao ambao wanasemekana kwamba wamepotea, inawezekana wameondoka kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli za halali kabisa. Sitaki kukataa ukweli kwamba kuna wengine pengine wanaweza akawa wanajiunga na hivyo vikundi, lakini sasa tunaweza tukalisema hilo pale tutakapokuwa na ushahidi wa kusema kwamba huyu aliondoka na ameenda kujiunga na kikundi fulani. Lakini hizi nyingine zinaweza zikaja ikawa ni assumptions. Mtu anaondoka hapa anaenda kutafuta maisha, aidha kutokana na vikwazo labda anavyopata nyumbani kwao, anamzuia usiende usiende, anaamua kujitafutia fedha yake, anachomoka, anaondoka. Akishafika kule anakokwenda ndio anaanza kufanya mawasiliano na familia yake. Jamani, mimi niko Canada, maisha yanaendelea. Hayo pia yanawezekana. Nasema sikatai uwezekano wa kwamba hawa watu wanaondoka kwenda kujiunga na vikundi hivyo ambavyo vinazungumzwa, lakini hatuwezi tukalisema hilo kwamba situation iko hivyo iwapo hatujakuwa na ushahidi angalau wa kumpata mtu mmoja ambaye baada ya uchunguzi tukagundua kwamba alienda mahala fulani na akajiunga na vikundi vya namna hiyo. Hilo kwa sasa nadhani hatuwezi commit kuiambia jamii kwamba kweli kuna wimbi hilo.